Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini CAG, CPA Charles Kichere amewataka waandishi wa habari kuandika kwa lugha rahisi habari za ripoti za ukaguzi zinazotolewa na ofisi yake ili wananchi waweze kuelewa kwa urahisi, hususan ripoti zinazohusu ukaguzi wa miradi ya maendeleo ambayo inawagusa moja kwa moja wananchi wao wenyewe.
Akizungumza kwa niaba ya CAG, mkaguzi mkuu wa nje wa mkoa wa Tabora Hamza Zonga, wakati alipokuwa akifungua warsha ya siku moja kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Tabora, amesema waandishi wanao wajibu mkubwa wa kuwaelimisha wananchi taarifa zinazotolewa na CAG kwa kuwa ndizo zinaweza kuongeza ufanisi katika kusimamia matumizi ya fedha na miradi mbalimbali ya maendeleo.
Lengo la mafunzo haya ni kuboresha kuwepo na mafunzo zaidi ili kuweza kupata uelewa wa namna ya kuripoti habari za ofisi yetu. Hata hivyo, katika zoezi hili watumishi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi watatoa mada mbalimbali ambazo nafikiri tumeshapewa tunazo, ambazo zinalenga kuelimisha wadau wote ili waweze kupata taarifa sahihi za ukaguzi. Mapendekezo yote yatakayotolewa yatafanyiwa kazi na mengine yataendelea kufanyiwa kazi katika mafunzo yajayo ili kuweza kuboresha upatikanaji wa taarifa za ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Focus Mauki ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ofisi ya CAG. Amesema ofisi ya CAG imekuwa ikitoa ripoti mbalimbali za ukaguzi ambazo lengo lake kuu ni pamoja na kuongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma, huku akizitaja aina mbalimbali za ukaguzi kwenye miradi ya kimkakati ikiwemo ukaguzi wa kiufanisi na ukaguzi wa fedha.
Mwandishi wa habari mmoja na kalamu yake moja inaweza ikafikia wasomaji au watazamaji wengi zaidi, elfu kuendelea huko mbele. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika masuala ya uwazi na uwajibikaji anatusaidia mwandishi wa habari au anamsaidia CAG kupeleka ile elimu ya ukaguzi, kupeleka taarifa za ukaguzi kwenye mipaka ambayo ni ya mbali zaidi.
Upande wao waandishi wa habari mkoa wa Tabora wamekuwa na maoni tofauti juu ya mafunzo haya ambayo yamekuja muda mwafaka ambapo serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati.
Habari ambazo zinapaswa tuzitusaidie ni kama hizi ambazo zinazotokana na ripoti ya mkaguzi mkuu, tukienda kuangalia kwamba mapendekezo yake, nini ameona kwenye ukaguzi wake, hizi ndio zenye manufaa makubwa sana kwa jamii.
Tumefundishwa mambo mengi, lakini kupitia hizi kaguzi tunaweza kuandika habari hata za kiuchunguzi. Tukaenda deep zaidi, tukaandika habari nzuri, tukaibua masuala mtambuka na mazuri zaidi ambayo yakasaidia jamii yetu.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.